You are watching Kings TV, the voice of transformation.
You are watching Kings TV, the voice of transformation.
Hujambo mtazamaji na karibu katika Kings TV, the voice of transformation. Karibu katika kipindi chetu cha The Front Seat ambacho kinajadili masuala ya uongozi na ushawishi katika ulingo wa kanisa, jamii na hata ulingo wa siasa. Natumai umekuwa na siku njema. Ni mimi wako Isabella Kidede, na hivi leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni Peris Maina ambaye atakuwa anatueleza mtazamo wake katika uongozi wa masuala ya kanisa. Karibu sana mami, na naomba ujitambulishe na utueleze kwa kifupi sana safari yako ya maisha na huduma.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina kama mlivyosikia ni Peris wa Pastor Maina. Kwa neema ya Mungu ni mke wa mchungaji wa kanisa la Voice of Kings ambaye ni Bishop Nathan Maina. Thank you for having me.
Karibu sana.
Kifupi, mimi ni mama wa watoto watatu na pia ni mke wa mchungaji na pia ni mwanabiashara, zote hizo zote.
Amen. Ni lini ulitambua kuwa una wito katika masuala haya ya uongozi katika maisha yako na ni lini uliitikia mwito huo?
Kihuduma naweza sema mimi kwanza nililelewa katika nyumba ya Wakristo, so nilikuwa katika huduma tangia nikiwa mtoto mdogo. Ile si huduma per se, yani ile uko kanisani, Sunday school na attend. Nilizaliwa katika kanisa la ACK, so hapo kwetu ilikuwa compulsory Sunday school. Ukitoka Sunday school compulsory GFS, Girls Friendly Society. Ukitoka GFS unaingia Kayo, hivyo ilikuwa inaenda hivyo. So mimi naweza sema nililelewa katika maisha ya Ukristo, kuhuduma, yani kwenda kuwakilisha kanisa kwa masuala ya Biblia, kwa Bible competition. So naweza sema huduma nilianza nikiwa mdogo, nikiwa bado niko mtoto. So tukaendelea, lakini sasa ile kiasi unaendelea kukaa katika huduma, mimi sikuwa, tuseme nikiwa mdogo, sikuwa nataka hiyo mambo ya huduma sana. Kwa naona tu ni ile ni for fun. Unajua ni ile watoto tokeni twende tukahudumu, tokeni twende mashindano ya kuimba, tokeni hivyo. Ilikuwa hivyo. So naweza sema ilianzia tangia nikiwa mdogo. Lakini ile kuja kujionyesha kabisa imeonekana nilipokuwa mama mchungaji.
Okay. Amen.
Yes.
Na cheo sasa, kwa kuwa wewe ni mama mchungaji, unavaa tuseme kofia mbili. Wewe ni mama mchungaji na by default wewe ni kiongozi wa kina mama. Je, vyeo hivyo vinamaanisha nini kwako?
Naweza sema hizi zote zinaambatana kwa sababu ukiwa mama mchungaji definitely watu wanakuona tayari wewe unafaa kuwa una lead. Wewe ni mama mchungaji, yani vile ilivyo tu mama mchungaji. So wewe ni mama na unatuchunga kama wamama. So naweza sema zinaambatana, haziwezi kuwa separated. Tunaenda ukiwa mama wana expect pia ukue kwa kikundi cha mama, wewe ndio mkubwa, wewe ndio mwangalizi. Kukiwa na chochote kinahusu wa mama, wewe lazima ukue hapo, unawakilisha, unawaelekeza. Unajua kuna watu wanakuja kufanya huduma lakini hawajui kama mama anafaa kufanya nini. So as mama mchungaji naona inaambatana kuwa mama pia katika society the same same applies kwamba unafaa yani ukishaambiwa tu wewe ni mama mchungaji, wanaona tayari huyu ni kiongozi, anafaa kukua hapo anatuongoza kwa masuala ya kiroho na kanisa.
Na kanisa. Umetangulia kutuambia kuwa umekuwa katika huduma. Je, katika kukua kwako ulishawahi kujiona kama mama mchungaji, kama kiongozi katika kanisa? Maanake kuna mtu anasema mimi nilivyokuwa nilikuwa nishajiona kuwa mimi ni mchungaji, mimi ni kiongozi, mimi nilikuwa najua mimi nitakuwa siku moja labda rais wa kitu fulani. Je, wewe ushawahi kujiona ukajipiga picha kama kiongozi katika kanisa ukasema mimi nitakuwa bibi ya mchungaji? Ulishajiona katika hiyo sekta labda?
Hey, funny naweza sema mimi sikujiona kama mama mchungaji, wala haikuwa Kwa mawazo yangu kwamba naweza kuwa mama mchungaji. Kuna vitu ambavyo unavishuhudia kwa maisha yako, unaona kabisa kuna vile, lakini mi sikuwa nimeitambua sana. Kwa sababu kando na kukua kwamba tukienda competition mimi ndo nilikuwa naekwa kiongozi, kama ni mashindano ya kuimba unapata mimi ndo napewa ni lead. Haya, tukienda kama ni competition na Bible, unapata mimi ndo nachaguliwa naenda kuwakilisha kanisa. Unapata nilipoingia primary kidogo kidogo unasikia ndo mimi kiongozi, class prefect walikuwa wanaita hivyo kitambo. Class prefect, unaenda class 1. Nilipoenda high school the same same applied. High school nilikuwa walimu walikuwa wananiamini, wananipea notes, wananiambia wewe tumekuachia class, wewe upee watoto notes, wapee kama ni kwa dictatia, kama ni kuandika kwa blackboard, nilikuwa napewa. So kuna vile ilikuwa Mungu alikuwa anajaribu kunionyesha, lakini mimi sikuwa nimeiona kwamba naweza kuwa kiongozi kwa vyovyote vile. The same hata nilipoenda college hivyo hivyo nilikuwa najipata kwamba nilikuwa nateuliwa kuwa kama kiongozi. Saa zingine hata siko mimi prefect, lakini unapata mwalimu ananiamini na assignments, ananiambia mimi leo sitakuja shuleni, lakini kesho kuna notes nimeweka kwa desk yangu, nenda uchukue, uhakikishe wanafunzi wote wamechukua notes. So naweza sema kuna vile Mungu alikuwa anajaribu kunielekeza, lakini mimi sikuwa nimeiona, wala sikuwa ifikiria kama naweza kuwa mama mchungaji hata siku moja. Haikuwa kwa mawazo yangu.
Na sasa umejipata katika kuwa wewe ndo mama mchungaji na wewe ndio kiongozi wa kikundi cha kina mama. Je, ni maono gani ambayo uko na kikundi hichi cha kina mama kwa huu muda ambao pia tunaendelea na kwa mwaka unaokuja, ni maono gani ambayo unayo kwa kikundi cha kina mama?
Mimi naweza sema wito wangu sana sana uko kwa wa young mothers ama young women, kwa sababu nimeona katika huu muda nimekaa katika huduma, nimefanya mtazamo nikaona kwamba kuna, nimefanya kama research, nimeona kama hawa mama young kuna vile wanajivuta. Hawako, yani kuna wao wanataka kuenda vile wao society inasema, wanataka kusikiza wenzao, wanapewa advice, lakini kwa masuala ya kanisani moyo wangu yani umekuwa umetamani ya kwamba nikikutana na young mothers niwaeleze, maana katika huduma unapata siku tuko na mafundisho, hawa young moms huwezi wapata, huwezi wakuja, na kama kuna watu wako na matatizo na hawa young moms, mambo yani kuna masuala yani hawayajui, lakini wanaona kana kwamba wanayajua. Kama tunaweza kuwa kama vile sisi tunakuaga tunapataga tuko na health workshop, unapata mambo ya kihuduma tu conference, unapata hawakuji, wanasema sijui tuko na watoto wako na excuse nyingi, sijui tunatafuta pesa, sijui nini. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, kitambo ilikuwa eti vijana ni viongozi wa kesho, lakini sasa vijana ni viongozi wa sasa. Tunaendelea kuwaunda ili kwamba miaka inayokuja wao wameiva, wao wametengenezeka. So mimi kwa maoni yangu kwa women leadership, yani ningependa mwito wangu uko katika hawa mama young sana. Napenda sana wapate mafundisho, waelekezwe vile wanafaa kukua, maana mistakes zingine wanazifanya ni out of ignorance, ni kwamba hawana information, kama vile maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa, naam.
So naweza sema hawa mama young kuna vitu, kuna mistakes wanazifanya katika maisha yao, kindoa, kibiashara, kihuduma, yani ni out of ignorance. Lakini wakienda wakielekezwa, wakionyeshwa njia ya vile wanafaa kukaa na watu, kukaa na in-laws, maana siku hizi watu wanasema hata kukaa na in-laws, yani in-laws ni maadui. So katika mwito wangu wa kuwa kama mama mchungaji, ningependa sana hawa mama young waelekezwe, wapate mafundisho vizuri.
Na umesema zile changamoto ambazo zinakumba wale young mothers kwa mfano na wale wanawake kidogo tutasema wa mrika. Je, in general sasa ni changamoto gani ambazo zinakumba wanawake? Manake wewe kama kiongozi una deal na young women, una deal na the elderly, kuna widows, kuna wale ambao wako single. Je, ni changamoto gani ambazo unaona in general ambazo zinakumba wanawake, na je, kanisa linawajibika vipi kukabiliana na changamoto hizo?
Most wale ambao tumekutana ambao nimeinteract na wao, kwa ndoa kuna changamoto nyingi sana kwa ndoa, na ni kama nilivyosema ni out of ignorance, kuna vitu hawajui. Maana unaweza pata mtu mwingine akikuja counseling, ukijaribu kumhoji. Sasa kama kuna mfano mchungaji alitoa mfano akisema kwamba tulikuwa tunamcancel, akawa anasema na mchungaji, nimekuja mniombee, watoto wanakuja tu kwa nyumba yangu, na nimekuja uambie Mungu wako aache kunipea watoto, mimi sitaki watoto. Si unaona hiyo ni kitu, yani ni information hana.
Na ni young mom, unapata kwamba angekuwa anakuja hayo mafundisho. Tunakuwaga na health workers wako katika kanisani, tunawafundisha, wanafundishwa mambo ya family planning, wanafundishwa jinsi ya kujizuia, jinsi ya ulezi, yani tuko all round tunakuwa. So unapata katika changamoto wamama hawa young moms, unapata changamoto nyingi wanazozipitia ni za ndoa. Hawana neema ya kustahimili ndoa, changamoto ndogo ndogo hawawezi kustahimili. Unapata yani ukimuuliza tatizo ni nini, akikupea hiyo tatizo yenye imemsababisha atoke kwa ndoa, hata unaiangalia unasema, hata unasikia kumsikitikia, unamwangalia unaona kana kwamba ni kwa sababu hana nini, hana knowledge. Unapata hawa mama labda hawa old, saa zingine unapata kwamba kuna vile sijui nitaisema vipi ndio ikue haikui hasha. Naweza sema kuna vile wanadharau hawa mama wachanga. Unapata wanasema nyinyi ni watoto, hamjaishi, hamjui, hamfai. So na kama vile maandiko yanatuambia katika Titus 2 ya kwamba hawa mama wakubwa wanafaa kuwa wanaelekeza, wafundishe hawa mama wadogo wachanga jinsi ya vile kuishi maisha. Lakini unapata hawa mama changamoto nyingi naziona kwa hawa elderly women, unapata wanadharau hawa mama young, of which inafaa kuwa wanafaa kuwaelekeza, wanafaa kuwaonesha njia. Unaona hii changamoto, mimi nilifanya hivi na hivi na hivi nikapita, mimi nilifanya hivi na hivi na hivi nikapita. Unapata kama ni mama ambaye amepita, amefika ile naweza sema menopause. So unajua kuna changamoto anakuaga nazo. So katika hizo vikundi tunakuaga navyo, unapata wamama hawa wakubwa wakubwa wanatueleza, wanatufundisha ili kwamba hata hawa young moms wakifika hiyo age, unapata wanasema nilifundishwa kitu fulani, inafaa kukua hivi, kuna sijui changamoto hivi.
Wakikumbana nayo,
Lakini unapata kuna vile kila mmoja anachukua ile changamoto kitofauti vile yeye kulingana na knowledge yeye aliyo nayo.
Na nadhani umetangulia mbele na itabidi sasa hili swali lije. Manake umesema changamoto kubwa pia ni hawa wanawake ambao ni kidogo wamezidi umri, wako na experience kidogo. Inakuwa ngumu kushika hawa wanawake ambao kidogo ni young mothers kuwashika mkono.
Rika.
Je, ni hawa wanawezaje hawa wanawake kuwashika mkono na katika uongozi wa kanisa, katika masuala ya ndoa, ili pia wao wasijione, unajua kuna hiyo wasijione inferior pia kuwa wewe unajaribu kuimpose, na pia kuna hiyo balance ya kuwa kuna hiyo generational gap.
Left out. Yeah.
Kuna changamoto ambazo sasa hivi hazikuwa katika ndoa tuseme za wazazi wetu. Sisi tuseme kwa sasa tuna changamoto ya simu, na simu imeleta changamoto kubwa sana katika ndoa ambayo wale wa mama ambao wame kidogo wana umri hawaelewi hii changamoto, unaona. So wanaweza vipi shika hawa mama mkono na katika uongozi, katika masuala hayo ya ndoa, na pia kuachilia. Unapata kuna mahali pia wamama labda wale ambao kidogo hawataki kuachilia ili kufanya mentoring kwa hawa wamama wadogo. Je, una advise vipi waweze kuweka mikakati gani ili kukuwe na mentoring ndio pia kukuwe na hiyo continuation ya uongozi? Naam.
Mimi naweza sema ndio, sisi ni wanadamu tunakosea, lakini kuna vile kile ningewaambia hawa mama wakubwa, kama hata umeona mama yangu amekosea, umcorrect na upendo. Hata maandiko yanatuambia hivyo ya kwamba tuwa correct na upendo, tuwakumbatie kwanza, usianze kumkemea akiwa kule. Muite karibu, msongeze karibu, akuwe rafiki yako. Unajua hakuna vile mtu anaweza kuja kuambia changamoto zako openly kama hamko marafiki. So lazima wawaite, awakumbatie. Hii kukemea ndio inafanya wanakuwa wanaogopa. Kwa sababu ilikuwa incident moja tukiwa katika uongozi, ika happen kwamba mshirika na mkaza mwana wake wote ni washirika. So huyu mama Young anaona mimi kuna vile changamoto zangu siwezi kuja kuzisema mbele ya watu, mama mkwe wangu yuko hapo atanijaji. Unaona? So kumaanisha kuna gap kati ya huyu mama mkwe na mkaza mwana.
Na mkaza mwana.
So naweza sema upendo ndo umepungua sana. Upendo sana ndo umepungua. Manake kama ukiwa na upendo na mwenzako, maandiko yanatuambia kwamba upendo uficha yote.
Unaficha.
Yeah, it covers a multitude of sins.
Multitude of sins, yeah.
So upendo ukikuwa na hawa mama elderly, kucorrect hawa mama young inakuwa very easy. Kwa sababu ukiwa na upendo, ukiniita, ukija ukinionyesha upendo, unajua kabisa nimekosea, lakini uniite, unikumbatie, uniambie usijali, maisha yanakuwaga hivi. Kama ni ndoa, unamwambia ndoa inakuwaga na changamoto, lakini Uni correct na upendo. Unapata na moyo wangu unafunguka hata nakueleza. Changamoto nyingine umeisema ni kwa mambo ya simu. Ndio, ni ukweli, hawa mama elderly kuna vile hawakuwa na mambo na simu. Na kwa hakika simu pia imeleta changamoto nyingi.
Kubwa.
Yani nyingi. Kubwa sana. Yani wanandoa saizi wakikosana, hii communication, maana unapata mwanaume anakuja kwa nyumba, kijana ama mume wake yuko kwa simu tu. Anasikia tu, unamsikia tu akicheka. Hakuongeleshi lakini anacheka na simu.
Anacheka mwenyewe.
So inapata kwamba ndoa zinakuwa na changamoto. Huyu mwanamke anaanza kujiuliza. Hiyo wanawake tunafikiriaga mambo mengi sana.
Tuna overthink.
Anaanza kuangalia, tuna overthink, yeah. Anaanza kuangalia, anasema huyu mwanaume nani anamchekesha? Mimi hanichekeshagi, lakini anachekeshana na simu. Unapata saa zingine imeleta changamoto mpaka sijui kuna hizi passwords wanaweka. Mwanamke anaenda anafuatilia, na unajua siku yote unatafuta kitu utakipata.
Utakipata. Unakuwa FBI.
Utakipata. Wanakuwa FBI, mchungaji anapenda kusema anakuwa FBI. Anaanza uchunguzi. Hiyo uchunguzi shetani anahakikisha kuna kitu inapatikana. Hata kama ni wrong number. Si ushaikutana na SMS imesema tuma pesa kwa hii namba.
Na kweli.
Mtu anaweza fikiria akutana na SMS kama hiyo alafu aseme ni mpango wako wa kando uko unamwambia akutumanie kwa hii namba yenye sijui.
Amekutumia.
Unaona? So unapata hizi changamoto. So hawa mama elderly wanafaa kuelewa ya kwamba kuna, nitasema ni evolution, technology imebadilika. Si vile ile miaka ya kitambo. Wao walikuwa na labda hata hawakuwa na simu. Unapata kitambo ilikuwa mwanamke anaolewa anakaa nyumbani, bwana anaenda kutafuta.
Ndo anatafuta.
Wewe kazi yako ni kuzaa, kuhakikisha in-laws wako sawa, watoto wamekula, uende ulime, vitu kama hivyo.
Watoto wako sawa.
Lakini sasa hii unajua watu wako educated. Huwezi niambie eti nitaolewa alafu nikae kwa nyumba ningoje. Hapana. Hata mimi nataka nitoke. Kuna wanawake wako educated. Unanielewa? So wamama hawa elderly wanafaa pia kutambua ya kwamba technology kuna evolution, yani kuna vitu ambavyo vimebadilika, si kama vile kitambo. Na kabla uje kucorrect hawa mama, unajua wako na knowledge. Kabla umcorrect, fanya research kwanza, ujue huyu amepata ufahamu wa kufika wapi. Wengine hata wa kitambo walikuwa wasomi, unapata mtu alikuwa na drop out class 4. Huyu ameenda mpaka university. Kumcorrect naye pia kuna vile wako na attitude, wanasema wewe hujasoma, hauko exposed, eh?
Ni ngumu.
Kuna vitu havielewi. So hawa mama elderly naweza sema wakumbatie. Kabla uje kukalisha hawa, tambua na uelewe kwamba kuna mambo yako huwezi kuja kumcancel na naweza sema syllabus ya kitambo. Unanielewa? Unajua syllabus ni mpya saa hii, imebadilika na inakimbia na inakimbia.
Imebadilika na imeenda mbio.
So ukija kucorrect huyu mama yangu na syllabus ya kitambo, hamwezi elewana. Hamwezi elewana.
Hamtaelewana.
Hamwezi elewana.
Na syllabus imechange mbali hata na ndoa, kuna masuala ya ulezi, unaona? Vile wazazi tulilelewa sisi na vile sisi tunataka kulea watoto wetu ni tofauti.
Ni tofauti.
Hatuwezi lea watoto wetu vile sisi labda tulilelewa. Watoto siku hizi wako, tunasema fragile, wanataka kidogo wasikizwe, wanataka attention, wanaweza wanapea wao wanajua kujiexpress.
Fragile, delicate, kiboko mpaka imepunguzwa.
Kitambo mzazi atakukosea lakini huwezi kumwambia.
Unanyamaza
Lakini sasa mtoto anaweza kuambia mami hapa umenikosea. Unaweza hata ambiwa mami hiyo nguo haijakutoa smart.
kabisa.
Unaona? So hao wamama wale wa mrika pia waweze kuelewa pia kuna hiyo evolution vile umesema hata kwa masuala ya ulezi. Je, unakubaliana na hilo?
Naweza sema 50-50. Maana pia vitu zingine ukifuatilia sana na hii mambo ya technology kuna vile inaweza kupoteza. Maandiko yanatuambia kuna njia inaonekana sawa machoni pa mtu lakini inamuelekeza kwa uharibifu. Sisi hata kama vile tumeokoka, tuko wa Kristo, tuna mfano wetu ni Kristo, tunamuiga Kristo. Tunafaa pia tuangalie, unapima. Si sawa ndio technology imeenda, syllabus ni mpya, lakini kuna vile unafaa kupima we mwenyewe. Kitambo ilikuwa mtoto alikuwa na community, ungefanya makosa barabarani, hata ungekutana na mtu hata umjui, anakutandika na anaenda anakushtaki.
Kweli.
Na anakuambia nenda useme kwa mamako nimekutandika kwa kosa hili na hili, na usiposema unaongezwa.
Unaongezwa. Na ukisema pia unaongezwa.
Na sasa na unaongeza. Maana unawezaje kwenda kuaibisha mzazi barabarani? So naweza sema ya kwamba tunafaa pia, ndio tunajua kwamba syllabus ni mpya. Maana vile ulivyosema kwamba saizi mtoto anaweza jiexpress. Kitambo watoto walikuwa wanatandikwa. Siku hizi ni ngumu, huwezi mtandika, na kabla umtandike mpaka umueleze kosa lako ni hili na hili. Na wengine anaweza sema usinichape nitarekebisha. Lakini tunafaa tuige maandiko. Maandiko yanatuambia kwamba usiachie mtoto kiboko, lazima umwadhibu.
Kiboko kitumike.
Even maandiko hata anasema hata Mungu mwenyewe anachapaga watoto wake mwenyewe anawapenda. Unanielewa? So ndio, as much as kwamba technology inaenda na mambo tunafaa kuenda vile technology inaenda, kuna vitu zingine mpaka tuangalie Kristo biblically, tuone vile Bible inatuelekeza.
Umetangulia kusema wewe ni mama, wewe ni mke wa mchungaji, wewe ni kiongozi wa wamama na wewe ni mfanyi biashara. Unaweza kubalance vipi hayo mambo yote wewe mtu mmoja, na kuhakikisha kuwa huku hakujaanguka, huku kuna balance? Unawezaje kubalance hayo mambo yote yale manne ambayo tunajua? Bado pia kumbuka wewe ni mtoto wa mtu, wewe ni ndugu, na kuna hiyo side ya family.
Dada.
Unajua
Na labda niko na project zangu.
mara nyingi tunafikiria tu kuwa wewe ni mke wa mchungaji, wewe ni mama, wewe ni kiongozi, lakini pia wewe una wazazi, kuna ndugu, na paka zile relationship balance. Unafaulu vipi kubalance hizo zote?
Naweza sema balancing ni vile tu kama mimi napenda kujilinganisha na maandiko kama vile Deborah. Maandiko inasema alikuwa ni mke wa Lapidoth, alikuwa she was a judge Israel, na pia alikuwa ni prophetess. Ni prophetess, ni mke wa mtu na pia alikuwa ni judge.
Na ni judge.
So mi naweza sema napenda sana kuiangalia hivyo kwa huo mtazamo ya kwamba inategemea ni season. Ikikuwa kama ni mambo na huduma, niko hapo. Ikiwa kama ni mambo ya kwenda kutafuta pesa biashara, niko hapo. Lakini kuna vile wana balance. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa mwanabiashara sana, ikaniingia nikakosa kubalance. Nikapata siku moja mtoto wangu first born akaja akaniuliza, "Mom, siku hizi hautupendi." Kamuuliza kwa nini? "Hey mom, siku hizi unaenda biasharani kwako sana, tunakuja hauko, tunakuona dakika chache umesema unaenda kazini kwako, unaenda kuangalia, hata hauna time na sisi." Nilimwambia saa hizo nilijibu hivi, lakini nikasikia kumbe kuna kitu ni kama Roho Mungu alimtumia kuniambia, kunikumbusha kwamba kuna mahali umelegeza kamba.
Ikakuhukumu, kukumbusha.
So naweza sema ni kubalance, it's a matter of season na time. Ujue wakati wa conference uko hapo available, utafute mtu wa kushikilia kama ni biashara, kama ni mama nyumbani, ukiwa pale nyumbani kaa mama kabisa. Mambo ya ukiwa uchungaji, mambo ya mwanabiashara unaachia hizo kofia mlangoni, unaingia kama ni kucheza na wao unacheza na wao.
Unaachana nayo.
Ikiingia kama ni kutafuta pesa ni business, hakuna eti mambo na sijui uanze kusema nini, yani ni kubalance. Na ikiingia kama ni kanisani, kama ni intercessory, unajua masaa ya kuomba ni gani, unajua masaa ya kujengea hawa watoto nguzo nzuri ama foundation nzuri ya kwamba wanafaa kuwa wanamjua Mungu, wanafaa kuwa wanajua kuomba, uko hapo. So ni kubalance siku zote, ukihitajika huku uko hapo, ukihitajika huku. Lakini naye Mungu ametupea neema kama wanawake, kuna vile tunaweza multitask, unanielewa?
Amen, amen. Nayo hiyo ni kweli.
Tunaweza multitask. Kuna vile neema tu ilipewa wanawake ya ku multitask.
Ya kuweza kumultitask na
Na kama mke nyumbani, mume wako akikuja, unasahau kwamba wewe sijui ni mwanabiashara uko na pesa. Unajua changamoto pia siku hizi na hawa young moms, unapata mwanamke ako na pesa, sasa akiingia anataka kuwa pia yeye ni kichwa, lakini maandiko yanatuambia mwanaume ndiye kichwa. Mwanaume ni kichwa wa nyumba na pia anafaa kumwangalia mwanamke.
Wa nyumba
Mwanaume anaangaliwa na Kristo, Kristo anaangalia, yani inakuwa hivyo, iko na hiyo hierarchy.
Iko na hiyo hierarchy.
So lazima ujue kubalance, na pia naweza ni kuelekeza tu kwa maandiko vile maandiko yalivyo, yani unafaa kufuata vile maandiko yanakuambia, yanatuelekeza, na wewe mwenyewe ujue ya kwamba hii season nahitajika wapi, hii haya majira nafaa kuwa wapi, nafaa na pia mwenyewe uangalie, kuna siku hizi watoto hawanioni sana, wacha nipunguze kidogo hapa, niweke mtu hapa niangalilie, niseme haya saizi ni conference, niseme sawa, tunarauka twende conference. Na pia kujieleza ni vizuri, communication is very vital kwa every area of our lives. Unaona, unaambia watoto hii wiki hamtaniona, nitakuwa busy, sasa hata wao watakuwa nakuelewa.
Utakuwa busy kidogo.
Kama ni mume wako anakuambia, hey, hii wiki niko na labda appointment, labda nasafiri kikazi, unamweleza, unajua, yani kuna vile unaweza kubalance.
Una balance.
Yes.
Na katika hiyo kubalance huduma, una balance kuwa mzazi, una balance kuwa ndugu. Manake kuna time, kuna kipindi pia ndugu zako wanakuhitaji, kuna time hiyo.
Familia wananihitaji.
Je, ni mafunzo gani ambayo umejifunza katika kuwa kiongozi katika mambo hayo?
Mambo ni mengi, we learn each and every day. Naweza sema hivyo, tuna learn vitu vingi sana kama kifamilia. Unaweza pata ukienda pale kwa familia unapata kuna kitu unakilearn hapo kwa hiyo familia. Hata ukikuja kanisa, unajua pia kanisa ni kama vile family tu.
It's a family.
Kuna vitu kuna traits unaweza ziona kwa familia kwenu, pia ukikuja kanisani unakuta unasema, ah, hii kitu nilideal nayo kwa familia kwetu. So ukikuja kanisani unajua vile Utadeal nayo. So naweza sema nimelearn vitu vingi na pia ninaendelea kulearn kila siku.
Mhm. Mm.
Unapata leo ukienda kanisani, ukienda kama ni vile umeenda conference, saa zingine unapata umealikwa mahali uende kuhudumu. Unaweza pata umeenda mahali interior.
Mm.
Kama kuna siku nilikuwa nimeenda kanisani mpaka nikafika mahali nikasema, we, mchungaji anashuhudia anasema, yani leo nimemwona Mungu, washirika wamefika 15. Na sasa umetoka kanisa labda la watu maelfu.
Mm. Watu elfu. Mm.
Mpaka unaanza vitu zingine, mpaka unaanza una learn ku appreciate mahali ulipo, kumbe Mungu amewasaidia, Mungu amewawezesha.
Mm.
So niliangalia huyo mchungaji nikasema, yani anasema saa zingine anajipata akiwa na mshirika mmoja. Imagine umeenda, ukienda kufika kanisani unakuta mshirika mmoja, au wengine unasikia sijui wako huko mashambani.
Mm.
Naweza sema recently nilijifunza kuhusu gratitude.
Mhm.
Na ni gratitude, yes, naweza sema gratitude. Nilikaribishwa kwenda kuhudumu Koronge Juu Taita. Na unapata tulitoka kikundi, tuko na, kwa neema Mungu tuko na kikundi cha maombi. So hiyo kikundi tukawa kuna mchungaji ambaye huwa anajumuika na sisi, tukasema acha twende tumtembelee, hatujui mahali anahudumu. So tukaenda kumtembelea. So tulipofika pale tulienda watu kama 10, tulienda watu 10. Kufika pale tunapata kanisa, sisi ndo tumejaza kanisa. Kanisa ni changa. Kanisa ni ndogo. Na unapata ya kwamba wakati wa prayer item mchungaji anasema kuna ndugu mmoja hajatoa prayer item, anasema amekuwa akijipata peke yake kanisani na hajatoa prayer item waongezeke. So tukaanza kujiuliza anamaanisha nini. Hiyo ndugu akasimama akasema, mimi naomba mniombee, saa zingine wanajikuta kanisani peke yangu. Mind you, mchungaji ni mzee, si eti ni mtu young, ni mzee kumaanisha ako na mke, ako na watoto.
Mm. Mm. Na watoto.
Lakini kama hata watoto wenyewe na mke kama walichoka na hiyo huduma, maana wanaona sijui walifikiria, sikuuliza sana, lakini unajua kuna vile unaweza soma situation vile ilivyo.
Mm. Mm.
Mchungaji anatoka Voi anaenda Ronge Juu every Sunday na gari tupu yeye peke yake, hakuna mtu hata na makampani, hata mke wake mwenyewe.
Mm.
So nikajifunza nikasema vitu zingine we take them for granted. Anasema huwa anajipata peke yake kanisani. Unajua uko unapiga darubini, umetoka kanisa ya watu elfu na zaidi, unaenda kanisani unapata ati mtu anajikuta peke yake kanisani, unahubiria mshirika mmoja.
Mm.
Hata huyo mzee nilimpa hongera, akasema we, hata wewe ukiambiwa uhubirie mtu mmoja miaka miaka inachosha roho.
Mm. Itachosha. Mm.
So nikasema mwingine anatoa ushuhuda, anasema hata mimi leo ni roho wa Mungu tu amenigusa, nikasema nikuje kanisani. Hivi hata leo hivi tumbili tumeambiwa tumbili wamejaa shambani. Lakini nimejiambia leo naachia tumbili, Mungu anilindie chakula, nimeachana.
Hakuna.
Yani excuse zingine mpaka unajiuliza. Nikasema kweli kule town Mungu anatusaidia.
Mm.
Hatufikiriage vitu kama hizo. Yani mtu anaona chakula ni muhimu kuliko kwenda kuwa na ushirika na Mungu.
Mm.
So yani hiyo kutembea kwingi imenifunza mambo mengi sana, kama vile Mswahili alisema.
Mm.
Unaona mahali unaona unakutana kwamba mama mchungaji hana haja na huduma kabisa.
Hana mzigo.
Anasema hana mzigo. Anasema mimi huyu mchungaji akiitwa mimi sikuwa.
Aliitwa peke yake.
Mwanzo nimekuta changamoto nyingi.
Mm.
Mimi naweza sema mimi ni Mungu alinineemesha ama alinisaidia.
Mm. Mm.
Nilipata mchungaji ameanza huduma ako established yani kabisa.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao tumeoana alafu katikati tumepata watoto wawili watatu, alafu unaniambia nimesikia wito niende kufungua kanisa. Hiyo kitu inakuwa changamoto.
Inakuwa ngumu.
Maana mke anakuambia mimi nilioa mwanabiashara, sikuoa mchungaji, sikuoa ati sasa niende nianze kushiriki, na labda ni wale watu labda ni introverts kama mimi, kukaa mbele za watu kuongea public speaking hawana hiyo neema, haiko ati sijui watu wanakuangalia wanataka advice, mtu anakuja na kibaden chake kikubwa anataka umadvise na wewe hujazoea, yani inakuwaga ni changamoto.
Mm. Eh. Mm. Mm. Haikuwa eh. Mm. Mm.
So hii kuenda kutembea imenifunza mambo mengi sana.
Mm.
Yani alafu kila siku tunalani, ukienda huku unakutana na changamoto zake, unasema ki Mungu umenisaidia. Vitu zingine nakusaidia hata wewe mwenyewe kushukuru, mwambie Mungu akinashukuru.
Mm. Mm.
Unapata unaenda huduma, mama hata watoto wachungaji tayari wako yani wamevaa matambara, unasema ki Mungu ametusaidia.
Mm.
So naweza sema hii kutembea pia imenisaidia sana kabisa.
Imekusaidia kuona picha tofauti, imekusaidia kupata mtazamo mwingine.
Mtazamo.
Na umesema changamoto mbili tatu, labda hakuna uongozi ambao hauna changamoto. Katika kuongoza kwako na haswa haswa kundi la kina mama, na sisi kama kina mama ni kina mama, ni kina mama.
Kina mama ni
Je, tumesema uongozi haukosi changamoto. Uongozi unaweza kuwa mzito saa zingine. Je, umewezaje kubaki imara katika kuwa kiongozi?
Ndio, naweza sema huduma iko na changamoto nyingi sana. Nikisema nikitoa mfano wangu mwenyewe, mimi napenda kutoa mfano wangu mwenyewe. Nilipokuwa nimeolewa, nilikuta kanisa iko established, eh? Watenda kazi wako, yani kila area iko covered. Unapata kuna wamama hapo ni vizito venye wanasema au labda ndo wanasimamia maswala tofauti tofauti. So unaweza pata wako hapo.
Vigingi.
So unaweza pata mama, yani kuna vile wanakuangalia na macho, wewe umekuja kufanya nini? Sisi tulikuwa sawa, umekuja kufanya, umetukuta.
Umetupata hapa.
Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tuna organize birthday surprise ya askofu. Na unapata kuna hata hakuwa mama, alikuwa imagine msichana tu, hakuwa mtu mkubwa. Alikuja akaniuliza, wewe sasa unajua ni surprise. Hauwezi alika kila mtu. Kuna vile watu, kuna watu hawanaga neema ya kuficha siri, ati unajua ni surprise, haifai kufikia mchungaji.
Maneno
Sasa huyo nikamwambia mimi kuna watu fulani na fulani na fulani naona tukiwaeleza wanaweza leak na mchungaji ajue na ni surprise tunaandaa. Hiyo mdada alikuja akaniambia, unatuambia nini? Sisi tumekuwa hapa unakuja kututenganisha. Tumekuwa hapa hiyo miaka yote. Wewe unakuja hapa unakuja kutuletea nini? Aliniongelesha vibaya. Nikasema hii yani kwa kiongozi kuna changamoto nyingi. Kuna wengine wanakudharau tu. Kuna watu wengine wanakuchukia for no good reason. Unakutana na mtu tu anakuangalia vibaya. Nakumbuka yani saa zingine unapata ni mama mkubwa kabisa, mtu mzima kabisa, anakuja anakuangalia anakuambia wewe hivi na hivi.
Mtu mzima.
Kuna watu wanakuwa na thermometer za kupima watu kiroho, anakuambia wewe, Mungu anakuambia uombe zaidi, hauombi vile inastahili. Yani unapata vitu kama hizo. Unapata yani mambo ni mengi, naweza sema changamoto ni nyingi, lakini kwa neema Mungu ananisaidiaga. Naweza sema maombi yamenisaidia sana. Maana nikifikaga mahali nasikia kabisa neema imeisha, ama nikisikia ni kitu kimeniumiza. Na unajua kuna kitu kimoja ambayo watu hawaelewi. Wewe mshirika ukiwa na changamoto unaweza kuja kwa mchungaji, uombe advice, akuombee, akupe ushauri, ama kuna vile unaweza enda. Sasa mimi nitaenda kwa nani kupata ushauri?
Kupata huo ushauri mwingine.
Siwezi rudi kwa mshirika nimwambie nimepitia hiki na hiki na hiki.
Na changamoto ya ndoa
Hey, na wewe ni mchungaji na yeye ana look up to you.
na wewe ndo mchungaji wake, kweli.
Sasa yani inakuwaga hiyo ndio inakuwaga changamoto. Na watu huona sijui wachungaji wanatokaga mbinguni wanashuka asubuhi, hawaishi duniani, hawapitii changamoto zile watu wengine wanapitia. Lakini naweza sema Mungu amenisaidia kukua na Mungu, kujenga uhusiano na Mungu, maombi haswa haswa. Mimi napenda maombi. Maombi imenisaidia sana na imenifanya nimejua vitu vingine. Unajua unaweza kwa Mungu ni mahali unaweza enda unajimwaga kabisa, unafungua moyo wako, unamwambia Mungu nimepitia hiki na hiki na hiki na hiki, nisaidie. Unapata anakupa neema. Kama ni mtihani anakupa neema ya kushinda. Yes.
Na katika hizo changamoto, najua kuna labda wakati ambapo umefika kiwango ukasikia kukata tamaa, ukasema huu msimu ni kama labda umekuwa mzito. Je, ni ulijitiaje nguvu wakati wa msimu huu? Tuseme labda katika hiyo ukipanga hiyo surprise kwa mfano, na ukaelezwa yale maneno ambayo ulielezwa, ulijitiaje nguvu katika msimu huu?
Naweza sema hiyo kitu iliniumiza, maana hakuna kitu kinakuumiza kama mtu kama mshirika kujibu vibaya. Nakumbuka hata kuna mwingine alinijibu akaniambia, kwani surprise ni ya bwanangu tunatengeneza ama ni ya bwanako? Na imagine mchungaji wako na unatengenezea surprise. Yaani saa zingine unaweza pata kichangamoto mpaka usikie yani usijui ni give up, lakini unakumbuka kitu ambacho kinakusaidia ama inakudrive ni kwamba wewe na Mungu wako ndo mnajuana. Unajua mimi na Mungu wangu tuliambiana nini. Alipokuwa akiniingiza kwa hiyo huduma, nilimuuliza na tukaambiana. Unajua kuna vile unaweza ambia Mungu, niko hapa mwanao, wewe ni baba yangu, ni hivi na hivi, ni ABCD. Na unajua kwamba kile ambacho mliambiana na Mungu ndio katika kila mahali. Siwezi sema hata hao wanasiasa as much as wanapata hiyo respect yote, wanapata pesa yote ile wanapata, lakini kuna vile wanafikaga mahali unasikia kwamba as much as ninapata hii respect yote, kuna vile nasikia moyo wangu umeumia. Mimi naweza sema kuna siku nilifika hapo, lakini kile nilichofanya nilienda maombi, nilienda prayer center, nikajifungia kabisa, nikalia ile vile nilivyotaka, nikazungumza na Mungu wangu, lakini kile kitu kilinipea nguvu, ama naweza sema mafuta, kama vile gari imeisha mafuta, so unaendaga kwa nini petrol station unaongezewa mafuta.
Ikakuwa unatiwa nguvu kidogo.
So mimi nilienda maombi. Maombi ndo mahali, yani secret place. Naendaga prayer center, najifungia, naambia Mungu mimi nimechoka, nimefika hivi na hivi, lakini ndani yangu napata sauti ya Roho Mungu anakuelekeza, bado hujafikia, nilikwambia nitakufikisha hivi na hivi na hivi, bado hujafikia, usi give up. Hizo ni vitu zinakusaidia kukujenga imani, Pia ni experience inakusaidia next time changamoto ikija kama hiyo unapata inashinda.
Unajua kukabiliana nayo. Naam. Na sasa leadership, lazima uwe wewe ni kiongozi, a leader, na a leader ambaye hana influence inakuwa ngumu kidogo. So unawezaje kubalance ile influence ambayo uko nayo ili imtukuze Mungu? Maanake tumeona viongozi katika ulingo hata wa kisiasa, hata kanisani, wanatumia ile influence yao vibaya, kwa sababu labda unajua Isabella anakuheshimu, Isabella ana nini, so nikitaka kitu nikisema atafanya.
Atafuata.
Je, una balance vipi ile influence yako ili iwe inaweza kumtukuza Mungu?
Mimi naweza sema kitu cha kwanza kama Mkristo, mtu yeyote, sio mimi tu, lakini wewe ambaye ni Mkristo, kitu cha kwanza tunafaa kumwangalia Kristo.
Mm.
Maana maandiko yanatuambia kwamba Christ came to serve, not to be served.
Mm.
So lazima ukuwe na spirit of servanthood ndani yako.
Mhm, mhm.
So unafaa kuwa unajua kwamba mimi hawa watu, hii kazi nimepewa, mimi ni mtendakazi tu. Mimi nasaidia hawa watu. Labda ni kundi umepewa la maombi, wewe ni kundi labda umepewa la wamama, wewe ni kundi labda umepewa la watoto kuwaongoza. Unafaa kuwa uko na spirit ya servanthood, unawasaidia kuserve. Kitu kingine naweza sema ni kuwa humble.
Mm. Mm.
Maana as much as tuko na hiyo influence, kuna vile unaweza sema kuna mtu unaweza mtumikisha ambaye kimbia, rudi, nenda, fanya nini, lakini humility inakusaidia. Maana maandiko pia yanatuambia kwamba God resists the proud.
Mm. The proud kweli.
So ile humility inakusaidia kwamba hata kile kikitu ama ule uongozi ukuingie kwa kichwa umee vipembe, unapata ile humility inakusaidia, unashuka chini bado unasema haki Mungu, hii ni kazi yako ninafanya, hawa ni kondoo wako ninawaongoza, mimi nimeaminiwa tu kama mchungaji kuwaelekeza njia inayostahili.
Mm. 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 Mhm.
So unaweza sema kama as a leader, hiyo influence vitu unaweza tumia kwamba ukuwe ni leader lakini unamtukuza Mungu.
Mm.
Lazima ukuwe na servanthood spirit, lazima ukuwe na humility, integrity pia lazima ukuwe nayo.
Mm. Mhm. Mm.
Mume wangu anapenda kusoma, kuna kitu nilisoma ndani yake, anasemaga mimi nachunga sana integrity yangu, maana nimejenga hii miaka yote, lakini kuivunja naweza ivunja na dakika moja, na kuijenga tena itanigharimu.
Mm. Once. Mm. Mm.
So integrity huwa ni nzuri sana. Hakikisha kuna vile umeset standards. Kama ni kihuduma, kama ni kibiashara, kama ni set standards.
Mhm.
Na hiyo integrity, yani watu wajuage mtu fulani unaiguard kabisa, yani na nguvu zako zote.
Unaiguard. Mm. Mm.
So ukikuwa na hizo kati ya zile principles unaweza kuwa nazo, unaziangazia sana.
Mm.
Ukuwe humble, ukuwe ya kwamba hii kazi nimepewa, Mungu amekuaminia. Kuna msemo unasemaga kwamba leaders lead from in front, si nyuma.
In front.
So ukiwa pale kiongozi, saa zingine adui anaweza sababisha ukuwe na vipembe, uanze kuona ya kwamba mimi hawa nawatumikisha, watafanya kile nawaambia, kile ambacho nasema ndicho watafanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini lazima ukiwa humble, kuna vile inakusaidia kulead.
Na je, ni ujumbe gani ambao unaweza kupatia kina mama ambao wanajiona duni, ambao wamejidharau, wanaona hawawezi kuwa viongozi haswa katika ufalme wa Mungu?
Yeah, kwanza hawa watu ambao wako na inferiority, eh?
Mm.
Mimi naweza sema bado nitawaelekeza tu kwa maandiko, maana maandiko katika Wakorintho wa kwanza inasema kwamba God has chosen the lowly to shame the wise.
Mm. Mm.
So unaweza kuwa labda uko mahali unajidharau, unajiona kwamba wewe ni mtu ambaye haufai.
Mm.
Mimi mfano wangu mimi mwenyewe, mimi mahali, ile maisha niliishi ilinifanya nikakuwa na low self esteem. So niliishi kujidharau na nilikuwa najiona kwamba mimi sifai.
Mm.
Unajua ushaiambiwa surrounding yenye iko unaoneshwa kudunishwa, wewe huwezi faa, huwezi kuwa chochote cha maana, umesoma lakini unaambia kwamba wewe hakuna kitu hata kujisumbua kusoma bure, hakuna mahali utaenda mahali pa maana, unapigwa.
Mm. Madharau. Mm. Mm. Mm.
Yani kuna vile unaweza kufanya uone kwamba wewe haufai. Mimi nilikuwa katika hiyo hayo majira.
Mm.
Nikawa najiona hata nilipoambiwa kwamba nafaa kuwa mke wa mchungaji, nikawa najiuliza nitawezana na hii kitu kweli? Maanake sasa mimi mwenyewe ndo huyo, sijiamini.
Mm.
Naweza simama mbele ya watu.
Mm.
Kukuwa mama mchungaji imenisaidia, mchungaji amenisukuma sana kusimama mbele ya watu.
Mm.
Mimi singeweza kusimama mbele ya watu, hata kusalimia nisingeweza.
Mm.
Hata mchungaji alikuwa ananijua, anasema yeye ndio yule mke wangu, anyoshe mkono aliko.
Mm.
Nilikuwa siwezi simama mbele ya watu. So kiasi cha kwamba yani ujifunze ya kwamba Mungu pia, na kuna Bible verse ambao watu wanaiparaphrase ya kwamba God doesn't call the qualified, he qualifies what he has called.
Mm.
Lakini ni maandiko yanasema kwamba niyo hiyo katika First Corinthians ya kwamba Mungu anakuita, anakutengeneza kiasi ya kwamba unaendelea kukaa miguuni mwa Yesu, unaendelea kutengenezwa madamu ya kwamba uko na wito, umesikia katika kabisa ndani ya moyo wako kuna conviction ya kwamba unafaa kuwa mtu fulani. Mungu anakuwezesha. Na maandiko yanatuambia kwamba we can do everything through Christ who strengthens us, na kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Mimi haswa haswa kwa maisha yangu naweza sema nimesaidiwa sana na Mungu. Mimi hakuna kitu nilikuwa najua.
Amen.
Miaka ya kwanza mimi sikuwa najua mambo sijui ya mentors, sijui kukuwa na sijui mtu ambao una look upon. Sikuwa nazo, nilikuwa najiamini mimi mwenyewe, lakini naye ilisumbua. So naweza sema mtu ambaye unajiona kwamba hauwezi, kaa na mentor, tafuta mentor, tafuta mtu ambaye ako line yako ambayo Mungu ambao unasikia wito uko hiyo side, eh. Naweza sema pia kukuwa na mtu ambaye unamwangalia ni vizuri. Na social media imerahisisha, ama simu technology naweza sema imesaidia, imerahisisha mambo sana.
Technology.
Si lazima ati ukuwe na mtu ambaye unaweza enda, unaweza funga safari uende. Unaweza sikiza tu social media, unaweza pata mtu ambaye ukimsikiza tu unasikia kuna kitu unapata ndani yake. Ukisikiza conversation ama interviews vile anazungumza, unapata unakuwa mentored ndani yako. So mtu madamu umesikia wito, Mungu amekuzungumzia unafaa kuwa mtu fulani. Mungu amekuzungumzia unafaa kukuwa na kikundi labda cha kusaidia ama compassionate ministry. Angalia watu ambao wako katika hiyo ministry ya compassion. Angalia kile wanafanya. Si kucopy paste, lakini kuna vile kuna kitu uta grasp from, utasoma kupitia wale watu vile wanavyofanya.
Utasoma.
So usikae chini ukijidharau ukisema nimesikia nimeingizwa mahali fulani, sasa unakaa hapo chini. Mungu hawezi kuja kukuinua hapo. Anatumia watu hata kuja yeye mwenyewe kuja kukuinua.
Kweli.
Ndio amekwambia nimekuita ukafanya kitu fulani, lakini hata kuja yeye mwenyewe atakutumania watu wakusaidie, destiny helpers, destiny connectors, atakusaidia na hao.
Na sasa huu ulimwengu wa sasa ambao tuko, kuna sauti nyingi sana ambazo zinanenea watu na haswa haswa wanawake. Kuna a lot of competing voices. Sauti ni nyingi, ndoa haifai, yani kuna mambo mengi, huduma wanawake, kuna watu ambao wanaamini kuwa wanawake hawafai kuhudumu kanisani, hawafai kuwa viongozi katika kwa madhabahu. Je, ni vipi hawafai kujipamba?
Tufai kujipamba.
Kuna sauti unakwambia, unajua kuna nguo fulani kweli uko nidhamu, lakini kuna mtu bado ile nguo labda umevaa umemkwaza, rangi ya nywele umebandika nywele, anafikiria labda unafaa uvae kitambara. Je, ni vipi wanawake wanaweza kukua still, waweze kukua remain rooted katika masuala ya Kristo na katika zile biblical truths, na waweze kuzima hizi sauti ambazo zimechipuka ambazo zinaongea sana?
Okay. Mi naweza sema hivi ya kwamba kama mwanamke ama kama as a leader, naweza waambia kwamba waendelee kukaa miguuni kwa Yesu. Maombi yanasaidia, kama vile nilivyosema kwamba mimi nimesaidika kimaombi sana. Dunia iko na sauti nyingi kweli, mambo ni mengi, social media, influence, unapata our content creators wanatusababisha tuone vitu zingine hata zinatuelekeza kwa uharibifu, zingine hata zinaweza tufanya, unapata kuna contradicting nani information. Nilipata siku moja kwa social media mwanaume mwingine akisema kwamba God does not, ndo hawa atheists, eh? Wanasema kwamba hakuna Mungu. Hizo sauti, yani mambo ni mengi tu. Lakini mi naweza sema hivi ya kwamba katika maombi, ukiwa mtu wa maombi, unapata ya kwamba kama mwanamke unapata kwamba unasaidika sana. Because you learn to listen to the voice of God. Una learn kujua sauti ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu. So ukiwa kama wewe umejenga uhusiano sana na Mungu, unapata kwamba ni rahisi sana kuzima zile sauti za adui, kuzima yale maneno ambayo adui anakuambia ya kushindwa, ya kukudhalilisha, kuonyesha kwamba huwezi, ya kuonyesha kwamba wewe ni leader. Lakini kuna watu saa zingine hata si voices za adui, saa zingine ni voices mtu anakuja anakuambia literally wewe. Mimi nakumbuka kuna mama alikuja akaniambia, wewe hiyo nafasi umekalia si yako, ni ya mtoto wangu.
Ewe.
So unaweza pata saa hizo nimeolewa, niko mchanga kwa huduma kabisa. Yaani kuna vile unajua kuna wanadamu wanakuwa wanakuangalia, wanasema huyu, wanakupima na ratili yake, sijui thermometer, sijui wanapimaga na nini.
Anakupima na ratili yake.
Wanasema wewe hii nafasi ambao uko Haufai. Kuna mtu fulani, kuna vile wamejiwekea mtu wao fulani.
Mm.
Si niliwaambia kwamba huduma mimi nilipata mchungaji amejiestablish.
Mm. Mm.
So kuna vile kama washirika walikuwa wako na watu wao tayari kwa kile wamejijengea.
Mm. Walikuwa wanataka walikuwa wajiwekee hapo.
Kuna standards zenye walikuwa wamejiwekea.
Mm.
So kando na wale sauti za adui, wanadamu wenyewe wanaweza kuja kudhalilisha, ni kati ya zile sauti za kudhalilisha.
Mm.
Lakini ukikaa miguuni mwa Yesu, ukipenda kusikiza Mungu anasema nini, na kila season Mungu anasema kitu, kila majira Mungu anasema kitu.
Mhm. Kweli.
So ukikuwa ya kwamba we ni mtu wa kusikiza social media sahi nini na trend, unapata kwamba saa zingine unaweza jipeleka mahali ambapo hakustahili.
Mm. Mm.
Kama wewe ni Mkristo, unapata kwamba unatoka nje ya mambo ya Mungu.
Mm. Mapenzi ya Mungu.
Ukikuwa eti ni wewe unasikiza, mimi rafiki yangu kuna vile ananiambia, kuna rafiki unamwaminiaga kabisa. Saa zingine hata shetani anaweza tumia huyo rafiki mkupoteza njia.
Mm. Mm. Ama hata anaweza tumia mke wa pasta mwingine.
Kabisa utumike ya kwamba kukutoa katika kusudi la Mungu.
Eh. Mm, mm.
Lakini mimi naweza sema ukijenga kabisa uhusiano wako na Mungu, hiyo naweza sema ni kitu ambayo mimi mwenyewe imenisaidia from experience.
Mm. From experience.
Maana saa zingine unaweza tumika, mwingine unaweza kuwa unamwamini vile umesema, unaamini mtu fulani aseme, lakini kumbe anakugeuza.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema kuna advisor ni Ahithofeli.
Mm.
Alikuwa mfalme alikuwa ameamini sana kile atakacho, kila advisor anampea.
Mm. Atasema.
Lakini kumbe huku kwingine Mungu kuna mtu ameomba ombi ya kwamba kile advice atatoa ikuwe ya ujinga.
Mm. Mm.
So unaweza pata ni mtu umemwamini, lakini kuna mtu mahali ameomba ile advice atampea ikuwe ya upumbavu, imharibie jina ama afanye action ambayo itampoteza.
Ameomba. Mm. Eh.
So mimi naweza sema wewe kuwa na watu, kuwa na mentors ambao unawaamini kabisa, lakini pia kuwa makini kusikiza sauti ya Mungu.
Mm. Amen.
Kila siku zote kuwa makini kusikiza sauti ya Mungu na ujifunze. Na you don't learn voice ya Mungu na siku moja, unailearn pole pole.
Mm-mm.
Kiasi umeendelea kuwa na rafiki na Mungu, ukiwa na ushirika na Mungu una learn.
Eh. Ukiangalia kamera ile, naomba kama ungewacha ujumbe mmoja kwa wanawake ambao wanakutazama leo na kwa kipindi hiki, je, ungewaachia ujumbe gani?
Kuna yule mama ananiangalia leo na labda ni kati ya wale ambao walikuwa ni kwa kikundi changu ya kwamba umejidharau, unajiona kwamba haufai, hakuna kitu. Ni kama vile maandiko yalisema kwamba ni nini kizuri kinaweza toka kwa Nazareti. Naweza sema hivi, usijidharau. Madamu tuko na huyu Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu, anatuwezesha yote. Naweza kuwa labda wewe umesikia uko na wito, labda hapo umeitwa kwamba wewe ni mke wa mchungaji. Simama kabisa. Simama na sauti ya Mungu. Ile sauti alivyokuzungumzia, ile siku ulikuwa na encounter na Mungu, akakuzungumzia kitu, hiyo sauti ibebe. Tembea na hiyo sauti, tembea na kwamba Mungu aliniambia hivi. Hata sauti zikuje za kukunongonezea kwamba wewe haufai, ama mkutane na mtu akwambie kwa uso wako wewe si haustahili kuwa hapo mahali ambapo uko. Simama na ile sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu tu ndio inaweza kusaidia. Sauti ya Mungu, maandiko yanatuambia anazalisha ayala. Hiyo sauti itazalisha kile kitu kiko ndani yako, hata kama unakiona akionekani sahihi kwa macho ya mwanadamu, kwa akili za mwanadamu, wamekuangalia kuanzia miguu kutoka juu chini, wakaona kwamba wewe haukai. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hatukuzaliwa empty debes. Kila mtu aliumbwa na kitu. Kuna assignment ambayo umepewa. Simamia assignment yako kikamilifu. Utasikiaje ya kwamba umekaa hii miaka yote alafu ile siku ya mwisho alafu Kristo aseme sikujui, ondoka hapa? Utasikiaje? Tafakari hilo ya kwamba tukue ukaribishwe na Kristo akwambia kwamba welcome my faithful servant. Umefanya kazi kwa ukamilifu na kwa uaminifu, si kazi nusu. Umefanya kwa uaminifu na ukamilifu. Bwana akubariki na kutende mema.
Amen. Tembea ukishikilia sauti ya Mungu, ujiweke katika ile nafasi ambayo Mungu ametaka kukuweka. Asante sana bibi ya mchungaji, asante sana kiongozi wa kina mama kwa kuja katika kipindi chetu cha The Front Seat. Ana mtazamaji, natumai umesoma, natumai umebarikiwa. Asante sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha The Front Seat. Tukutane na wewe tena Ijumaa ijayo sana wakati kama huu. Ubarikiwe sana. Ni mimi wako Isabella Kidede na shalom.
You are watching Kings TV, the voice of transformation.
You